Kutokana na kitu kinachoendelea hivi sasa kwenye klabu ya Simba, kumekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu uongozi wa klabu ya Simba. Baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu anatakiwa kujiuzuru. Hapo awali kulikuwepo na maneno watu walikuwa wanamtaka Murtaza Mangungu pekee ndio ajiuzuru, lakini kwa hivi sasa kumekuwa maneno yakiongezeka, baadhi wakitaka na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again kwamba na yeye ajiuzuru kwenye klabu ya Simba, kwamba kutokana na matokeo ambayo klabu imeyapata kwa mechi hizi mbili, kwamba ikumbuke hivi karibuni klabu ya Simba waliweza kupoteza goli 5-1 kutoka kwa watani wao au wapinzani wao wa klabu ya Yanga, magoli ambayo mechi ambayo ilichezwa mnamo tarehe 5 mwezi Novemba 2023. Na jana Simba pia waliweza kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wakizungumza kwamba viongozi hao wajiuzulu, waachie watu wengine wachukue nafasi. Lakini mtangazaji wa Wasafi FM Paul Mkai na yeye ameweza kutoa maoni yake na kusema kwamba Murtaza Mangungu jiuzulu, kwamba ingekuwa yeye ingemshauri ajiuzulu uongozi wa klabu ya Simba ili kuweza kupisha watu wengine waendelee na changamoto nyingine. Kwa ni kila mtu sasa hivi anatoa maoni yake kwamba Murtaza Mangungu ajiuzulu, wengine wanabishana kwamba wanasema kwa sasa hivi Murtaza Mangungu hastahili kujiuzulu, bado anatakiwa kuendelea kwenye uongozi, lakini hatujui ni kitu gani ambacho kitatokea kwa siku za hivi karibuni kutokana na hili fukuto ambalo linaendelea kwa klabu ya Simba, kwa sababu pia sio afya kwa mpira wa Tanzania kwamba hizi vurugu vurugu kidogo tu inapotokea kwenye timu mashabiki wanakuja juu kwamba viongozi wajiuzulu watupishe, ni jambo ambalo halistahili kwa maendeleo ya mpira wa Tanzania. Kwa kikubwa ni kuendelea kusubscribe channel yetu ya Kabwema TV kwa kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya update mbalimbali za kimichezo.